Salamu ndugu zangu wote. Nashukuru sana kwa nafasi hii alionipatia Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine tena nikiwa ndani ya studio zetu za Kaza Boot, na naomba kwa niaba ya wote ndugu zetu ambao walipitia katika changamoto tofauti tofauti, hususa ni changamoto za kiafya. Tunaombea Mwenyezi Mungu aweze kuwawekea wepesi waweze kupona. Of course Mwenyezi Mungu ndio kimbilio letu na ndio tegemeo letu, kwani yeye hajawahi kushindwa na hashindwi kitu. Kama Peace and Love, kwa niaba tunawaomba radhi wale ambao labda tumewakosea kwa namna nyingine pasipo kujua, kwani hakuna ambaye yupo perfect, na imani wote tunaelewa kwamba usiposamehe unakuwa imekula kwako. Hivyo tunaomba samahani kwa hilo, na Mungu azidi kutuzidisha kuwa na uelewa wa kuweza kusamehe na mapenzi, tuzidi kupendana kama familia. Bila kuwasahau pia kuna ndugu zetu ambao wametutangulia mbele za haki. Ukizingatia kwa mfano blaza yetu ambaye alikuwa ni tegemeo letu kubwa sana, Blaza Yubeti, ambaye alikuwa anaishi hapa Durban, tumeishi naye kwa muda mrefu sana, na Mwenyezi Mungu amempenda zaidi japo tulimpenda. Pia kuna blaza yetu ambaye hatuwezi kumsahau wa kuitwa Bwana Abduli ambaye alikuwa anaishi mitaa ya Sydney. Wote hao wametutangulia mbele za haki. Sisi tunawaombea dua Mwenyezi Mungu aweze kuwarehemu huko wanakokwenda, akaweze kuwapunguzia adhabu za kaburi. Tunawashukuru wote ambao wamekuwa wakitoa ushirikiano wao wakati wa shida, wakati wa raha, tumekuwa nao bega kwa bega. Tunaombea Mwenyezi Mungu azidi kuwapa mioyo ya upendo na kusaidiana kama kawaida. Saluti sana na big up kwa wote ambao wana umoja, wanaonesha umoja na ushirikiano, na Mwenyezi Mungu anapenda jambo kama hilo. Asanteni sana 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 zaidi, na Mungu awabariki kwa hilo. Tuendeleze undugu, tukuze, yani tukomaze undugu wetu, kwani undugu sio mpaka mzaliwe labda tumbo moja. Nadhani tumejifunza kwamba hususan sisi wasafiri tumekuwa tukijua kwamba ndugu utamkuta huko mbele ya safari. Ndugu utamkuta, Mwenyezi Mungu atakuandalia ndugu ambaye tusimjua, lakini Mwenyezi Mungu atakuandalia ndugu huko unakokwenda, ukiacha na wale ndugu zetu ambao tumezaliwa labda pamoja huko tulioacha nyumbani. Na bila kusahau nitoe shukrani zangu za dhati kwa ndugu yetu kipenzi Blaza Beka kwa kutoa ushirikiano na kutusaidia kutuwezesha sisi tuweze kutoa message, kutoa ujumbe kupitia studio zetu hizi za Kaza Boot. Na bila kusahau na kutakieni mwaka mpya ambao ni wa baraka na uwe wa manufaa na afya njema kwa wote. Mungu awabariki na azidi kutulinda.
Hello, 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 hello. Ni katika studio za Kaza Boot ndani ya KZN Durban. Ni Bwana Abubakari au Beka au Kaza Boot. Niko na kiongozi wetu hapa wa Peace and Love. Sitakuongea sana, ila tu yeye mwenyewe ndio atakayetuweka sawa. Kwa hiyo ndugu wasikilizaji na watazamaji, au kwa Kizulu tunasema balandeli na balaleli na balandeli.
Na baadaye ndio.
Tupo Dizonga tena, si unajua ndugu yangu tunakuluma au vipi bwana?
Ndio. Asante sana. Ya. Kama kawaida.
Haya, sitachukua muda mrefu sana, naomba nimkaribishe hapa ndugu yangu kiongozi wa Peace and Love. Karibu sana.
Asante sana, asante sana Blaza Beka aka Kaza Boot. Kama nilivyosema, nashukuru sana kupata nafasi hii au fursa hii kwa mara nyingine. Kwa jina kamili najulikana kama Amani Sayuni. Lakini pamoja na hayo, kutokana na maisha, unaweza ukaniita Huseni, unaweza ukaniita Lucas, Unaweza ukaniita Tupac Makaveli, jina ambalo limechukua sana watu wengi ambao wanalitumia. Asante sana, nashukuru sana. Thank you for having me, you know what I'm saying.
Karibu sana, karibu sana.
Yes.
Kabla tujaenda mbali bwana, naona umetaja majina yote KA nini. Kuna jina fulani hivi nakumbuka ulikuwa unaitwa Uno. Sasa ile Uno ilikuwa ni ile gari unaoendesha au ilikuwa namna gani? Hebu hiyo maana umeisahau hiyo.
Ndio. Yeah, jina la Uno kusema ukweli ni kutokana, Uno ilikuwa ni gari yangu ya kwanza kabisa kununua gari fulani ambayo inaitwa Uno. Ni gari kidogo, nadhani wengine hawaijui, lakini ndugu zetu hapa South Africa watakuwa wanaifahamu hiyo gari. Na wakati huo wageni wengi walikuwa hawana magari kusema ukweli. Na mimi nilikuwa bwana mdogo sana, lakini Mwenyezi Mungu aliniwezesha kumiliki gari ambayo inaitwa Uno. Kwa watu wengi walikuwa wakitaka kujua Tupac, Tupac Uno. Kwa hiyo hapo ndo Uno nayo ilipokuja. Ndio.
Okay. Sasa hapo ndio kupata.
Asante sana. Ndio.
Okay, now tuingie katika somo letu special la leo kwamba tunataka tujue Peace and Love. Ina muda tangu imeanzishwa, ingawa mimi sijui, lakini utaweza kunifahamisha au kutofahamisha, kuwafahamisha wasikilizaji waweze kujua ilianza lini na au kwa kifupi tuanze kwa nini ilianzishwa, alafu baadaye tutajua ilianzishwa lini, lakini sababu maalum ya kufanya grupu ambao mko nalo pamoja au ni mawazo yalikuwa mtu mmoja mkaweza kuanzisha Peace and Love, madhumuni ilikuwa ni nini hasa?
Asante sana, asante sana Blaza kwa swali zuri. Peace and Love tu kama sikosei imeanzishwa 2014, between 2013 2014 ndipo ilipoanzishwa Peace and Love, na madhumuni au lengo kubwa la kuanzisha grupu hili ni kutokana na kama nilivyosema, wasafiri, tupo nchi za ugenini, hatuna ndugu. Ndugu tuliamua, yani lengo lilikuwa ni kama kutengeneza undugu baina yetu sisi ambao tupo nje na nyumbani. Unakuta mtu hana baba, hana mama, hana shangazi, hana mjomba, lakini tukaona ili kuweza kusaidiana basi tujiunge, tuwe pamoja, tutengeneze family ambayo inaitwa Amani na Upendo, na tulipa jina hilo ili kuonesha kwamba kila anayeingia katika familia hii ajue lengo la hii familia, yani lengo la hii group ni kuzidisha mapenzi, kushikamana, ili tuweze kusaidiana panapo, yani katika shida na raha. Hilo ndio lengo kuu la kuanzisha grupu hili.
Sawa sawa, nashukuru sana kwa maelezo.
Ndio.
Mimi pia nimekuwa nikifuatilia sana mishughuliko ya Peace and Love, na nakumbuka kuna wakati niliweza kuona kwamba yani Peace and Love inafanya vizuri sana, kwa sababu niliwahi kushuhudia kuna kipindi mmoja katika wanachama wa Peace and Love alikuwa amelazwa hospitali. Kwa hiyo tukaona kwamba mliweza kwenda kumtembelea, mliweza kwenda kumfariji, unaona bwana. Sasa mimi nachotaka kujua inakuwa kuwaje, kwa sababu kwenye group kunakuwa na wasimamizi wa hiki na kile. Sasa inakuwaje kwa mfano mtu akipata tatizo, anaanzia wapi mpaka na kufikia yeye kupata msaada au kupewa kinachostahili au kusaidiwa kinachostahili kutegemea na uwezo uliokuwepo kutoka Peace and Love, anaanzia wapi?
Swali zuri sana. Kusema ukweli, kama unavyosema, tumekuwa tunajitahidi kadri ya uwezo wetu. Yani mtu yoyote bila kubagua anapotoa taarifa, tunapopata taarifa zake kwamba ana matatizo fulani, labda msiba au mgonjwa, huwa tunajitokeza kwa moyo mmoja, pamoja na kuwa sio wote, lakini huwa tunajitahidi kuwakilisha hata ambao wapo mbali na tulipo sisi, kwa sababu tumebesti sana sana ni hapa Durban, yani branch yetu ipo hapa Durban. Kwa hiyo kama utabahatika kuwa hapa Durban alafu upate challenge, huwa hatubagui mtu yoyote, ili mradi tupate taarifa zake kwamba anaumwa, yupo sehemu gani. Kusema ukweli, huwa tunajitahidi ili twende tukamfariji, kwa sababu tunaamini kwamba faraja nayo inasaidia sana kwa mgonjwa. Unapomtembelea mgonjwa anajisikia kama kuna nafuu fulani. Kwa hiyo huwaga tunajitahidi tunafanya kitu kama hiko.
Yaani hujakosea kabisa brother.
Asante sana, asante sana Tupac ndani ya Kaza Boot Studio, KZN Durban, Afrika Dusudi, Dizonga.
Ndio. Yeah. Ndio, asante sana. Yes. Ndio. Yeah, siyabonga kakhulu.
Hayi, siyakhuluma mfowethu.
Yebo, yebo.
Hayi, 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 hayi.
Hayi kanjalo mfowethu.
Hayi kanjalo.
Yebo.
Hayi, hayi, ngiyabona ukuthi mfowethu uyakhuluma wena.
Ah, sure. Hayi siyazama baba.
Asante sana, asante sana. Hayi, kuyazameka mfowethu. Asante sana, asante sana.
Sure. Ndio.
Hapo katika kuongea umeelezea moja ya faida ambayo mtu anaweza kupata akiwa mwanachama wa Peace and Love. Je, unaweza ukatuongezea labda faida mbili, tatu, nne hivi beside hii kwamba mtu akiumwa, unajua kuumwa sio kitu ambacho mtu anaombea huwa kinatokea.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri hiyo ni moja ya faida ya mtu kuwa katika chama cha au grupu la Peace and Love. Je, kuna nyingine yote ambazo wakaongezea ili watazamaji waweze kujua kwamba ukiwa katika grupu la Peace and Love na unahusika mle ndani kuna faida moja, mbili, tatu, nne ambazo unaweza kupata ukiwa katika hilo grupu?
Ndio. Kusema ukweli, faida ambayo unaweza ukapata ukiwa ndani ya grupu letu ni kubwa sana, kusema kweli, ni wakati wa matatizo. Na pia tumejaribu kueleweshana ili tuweze labda kufanya labda project, labda tuwe tuna kama ile project ya kusema fulani atapokea hela siku fulani, fulani atapokea hela siku fulani. Nayo hiyo imefanyika baadhi yetu, na kwanza kama mimi binafsi ilinisaidia kwa sababu hela ilizunguka unavyoitoa, labda tuseme kwa mfano 500 tulikuwa tunatoa kwa mfano tuseme 500 kila mwezi tunamchangia mtu fulani, au sio bwana?
Ndio, ndio.
Ile 500 unavyoitoa siku kurudia wewe inakuja sio 500, inakuja kidogo imeongezeka. Kwa kama ulikuwa na mambo fulani unataka kusoti, unakuwa umepata fursa ya kuweza kusoti yale mambo. Alafu kitu kingine inakuwa ni vizuri zaidi kutokana ni mambo ambayo yako ndani ya familia. Kwa hiyo inakuwa hakuna pressure, pamoja kwa hakuendelea, lakini kusema kweli tuliifanya na haikuleta matatizo ambaye alifaidika. Kwa mimi binafsi nilifaidika kutokana na nilipopata ile hela iliweza kunisaidia nika solve matatizo fulani. Na hiyo ni moja wapo.
Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Nimekupata vizuri. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba Peace and Love faida ni kwamba sio ibase tu, ni aina yoyote ya challenge ambayo ikitokea Peace and Love wanakuwa kwa front kumfariji au kumsaidia ambaye amekutana na hiyo challenge, ndio hivyo?
Ndio. Ndio kabisa.
Asante sana, asante sana. Je, kwa mfano mtu anataka kujiunga na Peace and Love, taratibu gani inabidi azichukue? Kuna ada yoyote ya kulipa au inakuwaje?
Hapana, kusema ukweli, unapoamua kujiunga na sisi tunakupokea kama ndugu. Hakuna fees yoyote, hakuna ada yoyote ambayo unapaswa kulipa, isipokuwa tu unavyoingia pale una uwezo wa kuchangia mawazo, unaweza kuchangia chochote ulichonacho, hasa pale panapotokea matatizo katika ndugu yoyote ndani ya familia. Kwa hiyo hiyo labda ndio naweza kusema ada, na pamoja kwa sio lazima, ni hiari yako.
Aha.
Unaweza ukasema bwana, mimi bwana najitolea, kama wewe ndugu yetu Brother Beka, tumekuwa tukikuchimbukia sana nyumbani, mpaka nakumbuka watu fulani Mama Pisi akasema da, mpaka tunajishtukia, manake kila mchango tunakupitia kaka.
Ndio, ndio, ndio. Ah, kawaida.
Halafu kwa roho moja uwaga unatoa. Kwa hiyo ndo ada ambao kama tunaweza tukasema labda ndo ada.
Ah, kwa hiyo hapo, kwa hiyo kabla sijakukata kauli ni kwamba mchango wa Peace and Love ndio ule tunaosema kwamba kwa hali na mali.
Ila ni ada ya hiari.
Kwa hiyo kwa hali, mawazo, kiuchumi, hapo sasa nafikiri inaeleweka.
Ndio, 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 ndio. As a family.
Ndugu watazamaji, ni Tupac ndani ya Kaza Boot Studio, na leo tuna Peace and Love.
Ndio. Yes.
Kitu kingine ambacho ningependa watazamaji mchanganya na mimi nikiwemo niweze kujua, Peace and Love ina wanachama aina gani au mataifa gani ambayo yanaruhusiwa kuwa wanachama katika Peace and Love au kuwa katika group la Peace and Love, ili wao nao waweze kujiunga na waweze kutoa mawazo kiuchumi, kimawazo na vingine vyote ambavyo vinaweza vikasaidia grupu liendelee kuwa au liendelee kushamiri yani.
Ndio.
Sijui unaweza ukatufahamisha hapo inakuwaje?
Kusema ukweli, Peace and Love ni group, ni familia ambayo imemix. Haichagui kabila, Kuna hadi wa South Africa japo sio wengi, kuna wa Zimbabwe, kuna wa Malawi, na ndio maana kuna Peace and Love International ambao labda hawapendi kusikia sana Kiswahili wamo katika ile Peace and Love International.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Mm. Aha.
Kwa hiyo kama uko katika Peace and Love Family peke yake, jua kwamba kuna Peace and Love International.
Mm.
Hiyo imebeba yani extra people, yani mixed. Na kusema ukweli, uwaga hatuna ubaguzi, kwa sababu ikishakuwa ni familia ya upendo,
Mm.
hakuna nafasi ya ubaguzi, dini, kabila au kitu chochote.
Mm.
Sisi wote tunakuwa kitu kimoja, kama ilivyo mbele ya Mwenyezi Mungu, sisi wote ni kitu kimoja.
Aha, kwa hiyo umegusia hapa kwamba International Peace and Love International, Peace and Love International.
Ndiyo,
Kwa hiyo hii ina maana kwamba kuna Peace and Love kawaida na kuna Peace and Love International hii ambayo inakusanya wana group au family ambayo wako nje ya South Africa au wako nje, tuseme kwa mfano kama vile Dubai, mtu yuko German, mtu yuko Marekani, mtu yuko Holland, unaona. Kwa hiyo ina maana kumbe kuna Peace and Love kawaida ambayo iko ndani ya South Africa na kuna Peace and Love International.
ndiyo, asante sana. Napozungumzia Peace and Love International, kuna wageni ambao hawajui Kiswahili, kwa mfano wa Zimbabwe, na pamoja na kuwa hata kwenye Peace and Love Family ya kawaida wamo pia ambao ni wa Malawi ambao wanapenda kujifundisha Kiswahili, na wengine wanasikia sikia Kiswahili,
Mm, ndio. Ehe, ehe. Okay. Kwa hiyo imekuwa kumbe Peace and Love pia inachangia katika kusambaza Kiswahili katika mataifa mengine.
of course wapo wengi, wapo wengi sana mle ambao sio Waswahili lakini wamo mle kwa sababu wanataka kuimprove Kiswahili.
Asante sana. Asante sana.
Kwa mfano kuna dada yetu mmoja wa Malawi, kuna wa kuitwa Upendo, kuna kaka yetu wa kuitwa Shafik, kuna yani ni wengi, siwezi hata kuwamaliza ambao wamo, wakina nani naye ni admini katika Peace and Love International, bwana Anderson Katunga.
Ehe, ehe. Wote wa Malawi hao. Ehe. Ndio, ndio. Ehe.
Walimwimba hadi kwenye mziki wa Peace and Love, Anderson Katunga naye yumo katika Peace and Love Family na yupo pia kwenye Peace and Love, yani kote kote, umenielewa?
Eh. Sasa
Na vile vile sio kwamba ni hapa tu Afrika, wapo wengi ambao wapo nje.
eh.
Kwa mfano Ireland tuna ndugu yetu Chande, ukienda kwa mfano Canada tuna ndugu yetu Opa, mzee wa Arsenal.
Aha, aha. Eh. Aha. Ndio, ndio.
Tukienda huko ughaibuni kuna mwana AK Kivuruge, kuna bibi wa kuitwa Azuza, kuna wengi sana hatuwezi hata kuwamaliza ambao pia wako, lakini wote katika familia tuko kitu kimoja, na unaweza ukashangaa ambaye yuko mbali akatoa msaada zaidi ambayo yuko hapa karibu.
Ehe. Ehe, ehe. Ndio, ndio, ndio.
Kwa mfano kama hao wakina Azuza wako mbali huko, wakina Opa, lakini huwa kama kuna tatizo wanachangia.
Eh. Aha.
Kwa kuwa mbali inakuwa sio nani, kutokana tuko pamoja, Mwenyezi Mungu ametuunganisha na ninafurahi sana kusema kweli. Kwa hilo, hiyo ni faida kubwa sana.
Alafu unajua siku hizi dunia imekuwa kama kijiji, mambo yanakwenda kidigitali, au sio?
Asante.
Kwa hiyo ikiwa ni mchango wa faranga au flusi, ngoma inatoka kama kawaida yani.
Ndio maana yake. Hizi. Ndio.
Okay, sasa hivi kwa mfano mna mwanachama ambaye yuko international, alafu yeye sasa labda kwa mfano Mchina, alafu yeye hajui Kiswahili, hajui Kiingereza, alafu mna Mchina anakuwaje? Mnamsevu vipi pale?
Kama hajui lugha yoyote kusema ukweli, huyo ataambulia tu kuona labda kuna habari habari fulani labda, kwa sababu pia Peace and Love inakuwa na labda viburudisho, burudani, na mambo mengine mengine kama hayo.
Mm. Je? Eh, eh. Aha.
Kwa hiyo ukiwa mle ndani na imani kuna mawili matatu ambayo atakufurahisha hata kama sio yote.
Eh. Lakini kumbuka kitu kimoja pia, dunia imekuwa kama kijiji na tunakwenda kidigitali. Kwa hiyo ina maana kwamba hata kama Mchina yuko mle ndani, unaweza akazungumza Kichina ukamtranslatea akapata Kiswahili.
Ndio. Ndio. Of course. Yaani hiyo inanifurahisha sana hilo swali kutokana kwa mfano kama huyu ndugu yetu na niliyomwongelea Shafiki ni mtundu sana kwa mambo kama hayo.
Eh.
Yaani hapendi kushindwa. Kitu kimshinda kwa Kiswahili, first anachezea kidogo mambo fulani, afu kwa wamo mle wengine hawajui lakini
Mm. Kwa hiyo kumbe Peace and Love imekamilika.
wanadili na mtandao.
Hata akiingia Mchina pale, yani ataeleweshwa fresh.
Yaani hizi tu, yaani hizi tu.
Ah bwana,
Kama wanavyosema dunia sasa hivi inaenda fast sana.
Peace and Love imetisha yani.
Ndio.
Alafu inafanya vizuri yani. Ah, bwana, big up, salute sana yani.
Asante sana kwa hilo kaka. Asante.
Tupac, Peace and Love ndani ya Kaza Boot Studio pamoja sana.
Yes. Ndio. Kaza Boot Studio. Yeah. Naweza nikamalizia tu jambo moja kwamba faida ya ambayo naweza nikasema kivyangu mimi kama ushuhuda
Mm. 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 Ndio, ndio.
ambao naweza nikasema imenisaidia sana.
Mm.
Mimi nimefiwa na mamangu mwaka juzi.
Ndio, ndio.
Kutokana na maisha sio bwana na majukumu sikuweza kwenda, lakini kuna watu ambao wamo ndani ya Peace and Love ambao walienda kuniwakilisha.
Ndio. Ndio. Aha.
Wengine tunaishi nao hapa, kwa mfano Mary Kidoti dada yangu, kwa mfano kuna Queen, na wengine wengi tu ambao
Aha. Ndio, ndio. Aha. Najua huwezi kuwataja wote, najua wote. Yaani afu watu wote wanahitaji sana kujisikia majina hayo yametajwa.
ndio ndio, lakini muda hautakuwa uruhusu. Ila hao wote walifanikisha kwenda kule kuniwakilisha mimi kumzika mamangu.
Bwana,
Kwa hiyo hiyo ilinitouch sana. Kwa hiyo siwezi kujutia kabisa kuwa ndani ya Peace and Love mimi mwenyewe.
safi sana. I see.
Hiyo ni faida kubwa sana ambayo tukiacha faida ambazo naweza nikaziongelea nyingi tu.
Ndio, ndio.
Lakini hiyo hapo ilinigusa sana kuona sipo kule, lakini ndugu zangu ambao sio ndugu wa kuzaliwa lakini walijinyima waka make sure na hali ya bongo unavyojua, waka make sure wamefika pale kuniwakilisha.
Naijua sana. I see.
Kwa hiyo hiyo
Hilo jambo la maana sana and kitu ambacho na jaribu kusema kwa mimi binafsi nawapongeza sana Peace and Love, na kitu ambacho kinanitia imani ni kwamba yani neno lenyewe, jina lenyewe ni Peace and Love.
ndio. Asante sana.
Alafu sasa sio Peace and Love kimaneno, yani mnalifuata ile jinsi lilivyo, yani tunapendana, alafu kila kitu kinakwenda amani yani.
Ndio kabisa, amani na upendo.
I see. Yani imetisha sana. Ni Tupac, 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 Peace and Love ndani ya Kaza Boot Studio.
Yeah. Asante sana kaka. Yes, asante. Saluti. Nawapenda sana.
Sasa bwana, nashukuru sana, nashukuru sana, tumeweza kuongea mawili matatu, lakini tunaweza kutazamaji kwamba hivi sasa kutakuwa na program ambayo watu kutoka Peace and Love wataweza kuja, watakaa kwenye kiti hicho na wataongea nini Peace and Love imewasaidia na vitu vingine vyote, na pia kama ni watu ambao wanaweza ku anyway, siwezi kusema sana vitu vingine ndio.
Peace and love. Ndio. Na bila kusahau kaka, nikukumbushe, Mungu akituwezesha tuna mpango wa kuwafurahisha watu burudani kama vile vibwagizo, comedy na kadhalika.
Bwana, umetisha sana.
Peace and Love Production.
Umetisha sana.
Tutaproduce some kupitia studio zetu za Kaza Boot.
Umetisha sana. Pamoja sana, pamoja sana.
Mwenyezi Mungu atatuwezesha inshallah.
Bwana, mimi nashukuru sana, nashukuru sana.
Naam.
Hii sio kama the last time. Sisi ni watu wa moja, maanake Kaza Boot tuna Kaza Boot, Peace and Love, Peace and Love.
Ndio.
Lakini ukiangalia same mother, same father.
Same father.
Kwa hiyo tuko pamoja, tunapeleka gurudumu la maendeleo, na nashukuru sana wasikilizaji, muendelee kutusikiliza.
Yes. Yeah. Ndio. Ndio.
Hii ni kama vile
Ni huu ni mwanzo, lakini mambo mazuri yanakuja.
ni mwanzo yanakuja. Tuko pamoja sasa.
Tukae mkao wa kula.
Kaeni mkao wa kula.
Asante.
Tupac, Peace and Love ndani ya Kaza Boot Studio, Durban, KZN Dizonga.
Ndio. Asante sana. Ndio. Yes. Siyabonga mfowethu.
Exxon Bona ofetu. Bye bye.
Awe salute.
Chap chap.
Peace and love.
Karibu karibu sana ndugu wasikilizaji na watazamaji kwa pamoja. Tuko ndani ya Kaza Boot Studio ndani ya Durban KZN Dizonga, au kwa babu au kwa Mandela. Leo niko na mzee wa kitambo sana. Yaani sitaki kuambia kitambo, lakini mweze kujua kwamba yeye ni mzee wa kitambo. Nataka nimkaribishe atuambie ni nani, alafu tuende na mengine. Ndugu mzee wa kitambo, karibu sana.
Ya, asante asante sana kwa kunikaribisha. Mimi naitwa Badi Rubana, natokea Manzese. Ni mmoja wa wanachama katika Peace and Love. Nilivutiwa na Peace and Love jinsi inavyokwenda, kwa jinsi inavyosaidia watu, inakuwa na ukweli mwingi, kitu ambacho kilinivutia na mimi nikajiunga Peace and Love, ambapo na vitu ngavishuhudia mwenyewe. Tulikuwa na rafiki yetu mmoja wa kuitwa Abduli. Huyo rafiki yetu alisema mimi nimefurahi sana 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 kujiunga na Peace and Love kwa muda kama hii. Kutokana na nini? Da, hata sielewi kitu gani kilifanya nijiunge na Peace and Love, lakini najua dakika za mwisho Peace and Love watanizika. Na kweli mtu hali yake kiafya iko si safi sana, but ilikwenda kaanza kitu kama masiara, bwana mimi nakwenda hospitali bwana, ndugu zangu, lakini naweza nisirudi. Tukawa tunagombana naye, tunatukanana kiuni nini, lakini sio kama kichuki, just tuona kama kwa nini unasema unaenda hospitali afu utakuwa usirudi. Iko pana kipindi sana nairudia sana, dakika za mwisho akamwomba ndugu yetu bwana kiongozi, bwana Tupac, bwana nisaidie shilingi 30 bwana, mimi nitakwenda hospitali. Tupac akampa shilingi 30. Akasema bwana asante sana kwa kunipa, lakini mimi nakwenda hospitali sometimes naweza nikasirudi ndugu zangu. Tukawa tunaendelea vile kwa bwana, kwa nini unaongea hivyo? Imekwenda imekwenda imekwenda. Kaenda hospitali, mtu imekaa imekaa, dakika za mwisho kawa Hatumuone baada ya siku mbili tatu kadhaa. Tuko siku hiyo asubuhi nimetoka nyumbani kwangu nikaenda kutembea kwenye nyumba ya rafiki yangu mmoja anaitwa Ali. Asubuhi kabla hata saa 2 ikaingia koli kwenye simu ya Ali. Bwana wewe ndo Ali? Mimi ndo Ali. Unamjua Abdul Musa? Namjua. Okay, no sweat. Kata koli lakini nitakupigia baada ya dakika kadhaa. Tukawa tunajiuliza kwa nini nasema simu nitakupigia baada ya dakika kadhaa. Kama dakika 20 ikapigwa tena simu. Bwana Abdul ndo wewe bwana, da huyu mtu ameshafariki. Na katika kufariki kwake sisi namba tugaia namba ndio hiyo, hatujui tena chochote mtu kumpata zaidi ya wewe. Kwa hapo hapo mimi na Ali tukaulizana cha kufanya nini kwa haraka haraka, tukamkumbuka Tupac akiwa kama kiongozi wa Peace and Love. Tukampigia simu Tupac asubuhi na mapema, alikuwa bado kalala nyumbani kwake. Tupac bwana, vipi? Fresh fresh bwana, da Abdul bwana kafariki. Abdul kafariki. Nakuja kwanza tutaongea hii simu, achana na tutaongea hapo kwa hapo, nakuja. Chapu kwa haraka na bwana, muda si mrefu Tupac ameingia na shemeji yetu Mama Peace. Asubuhi hata saa 3 bado. Baada hapo tukachukuzana wote huu tumekwenda mpaka sehemu alikokuwa anaishi Abduli. Tukaenda kuomba kuangalia kama ana pasipoti au karatasi yoyote inaweza tukatambulisha kupata mwili wake. Wakatafuta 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 wamekosa. Wakamtafuta mtu ambaye analala naye chumba kimoja, naye akatafuta wamekosa. Baada hapo itakuwa tukaomba Mungu. Tumetoka hapo tumeenda mpaka pamoja hospitali. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Mama Peace alisimama na akadhamini mwili wa marehemu. Tumeenda polisi, akapewa karatasi affidavit, tumerudi tumeenda tena mortuary tukapata mwili wa marehemu. Ilikuwa bahati marehemu siku tulipata koli ndio siku tulitafuta mwili wake na ndio siku tulomzika siku hiyo hiyo. Hiyo kitu nimeshuhudia mimi na uhakika, na nina uhakika na Mwenyezi Mungu anajua ninachoongea cha ukweli. Kwa hiyo hicho kitu hicho kinanifanya mimi nizidi kuwa na moyo na Peace and Love.
Asante sana. Asante sana ndugu yangu, asante sana. Nina swali moja ambalo nataka nikuulize kwa sababu umeelezea story kuhusu marehemu jinsi ilivyokuwa. Je, kuna maneno yote ambayo marehemu aliwahi kuyazungumza kabla hajafa, labda kwa sababu unaonekana ulikuwa kwa karibu naye kidogo hivi, unaweza ukatueleza alisema nini kabla hajafariki?
Kitu nilichosema naweza kusema kama narudia, alikuwa anasema mimi da hata siku gani kilichonifanya mimi nijiunge, yani imetokea tu moyoni kwangu nijiunge na Peace and Love. Naamini Peace and Love watanizika. Hilo neno nakumbuka niliongea marehemu kabla hata hajaanza kwenda hospitali.
Okay, asante sana. Kwa hayo maelezo ambayo umeyatoa inaonekana ni mmoja katika ambao wameshuhudia faida za kuwa mwanachama au kuwa katika Peace and Love Family. Sasa swali moja ambalo naweza nikakuuliza, je, unauonaje uongozi wa Peace and Love, especially Bwana Tupac na ambaye anafanya kila kitu katika, ingawa kuna wengine wanamsaidia, lakini wewe kama mwanachama unamzungumziaje Tupac?
Tupac ninavyomzungumza mimi, ninavyomjua mimi kama mtu mshikaji wangu wa karibu, na mwele kwanza mtu mwenye ukweli na ana roho ya huruma. Kwa hapo naaminia huo ukweli hachagui wa kumsaidia kwenye matatizo. Licha ya hivyo, before hata kabla ya Abdul kulikuwa kuna kitu kwa Peace and Love huwa every Sunday tunakwenda kwenye mahospitali tofauti, King Edward, Anitoni, King George, tunaenda kuangalia watu ambao hatuwajui, wengine tunawajua, wengine hatuwajui. Basi tukienda hospitali hivi ni hospitali zingine wanatutambua, tukiingia tunaona wale watu wale wa Peace and Love, tunakuwa hadi hata wagonjwa wengine hawatujui wanakuwa wanatufurahia.
Da, bwana, kwa hiyo kumbe Peace and Love imetisha sana. Yaani unajua katika
Wote Albert Tuli wapi wote wanajua
maisha ya mwanadamu kuna kitu kimoja ambacho tumehusiwa, nafikiri katika dini zote mbili, tuwe tunakwenda kuwatembelea wagonjwa hospitali. Kwa hiyo kwa maneno kwamba Peace and Love wanaifanya sana hiyo kitu.
sana sana sana.
Nashukuru sana kusikia hivyo. Sasa cha mwisho, unawashauri vipi ambao hawajajiunga na Peace and Love?
Na kwa mimi ninavyosema, kwa sababu mtu mkubwa kule kwetu tunaposema mtu mkubwa ambaye tazama, sema mtu unavyoona katika watu jinsi wanavyoishi, kama unaona watu wanaishi kwa ukweli, kwa upendo. Yani kwa ukiangalia kama unavyosema mkubwa mbi tazama mwenyewe unaona hawa watu wa kujiunga nao.
Sawa sawa, nashukuru sana. Nafikiri watazamaji na wasikilizaji wameweza kusikia. Tunaweza tukaita kwa kizungu testimony au ushuhuda ambao wewe umetokea kwako na umeweza kutojutia wewe kujiunga na Peace and Love. Mimi nashukuru sana katika studio za Kaza Boot ndani ya Durban. Ndugu yangu hapa
Badilu bana.
Badiru Bana, majina makubwa ya Afrika kama Kiarabu, Kiarabu, Kiarabu si Kiarabu. Unaweza ukatupa hiyo Badiru.
Jina langu limetoka katika Korani, jina kubwa, si mchezo.
Isije kuwa jina Albadiri bwana, maana baada
Hapana, hapana, hapana. Jina nimepewa na watu wakubwa sasa.
watu wakubwa, alafu inaonekana jina zito ile. Bwana, nashukuru sana ndugu yangu, karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Kitu kikubwa ambacho kuzingatia kutoka sasa, peace and love, peace and love. Tunashukuru sana, asante sana.
Na siku zote kujiunga na Peace and Love, mimi kama mimi nasema da, sijaenda longo. Nasema narudia, nitarudia na nitarudia. Kujiunga na Peace and Love sijaenda longo.
Kwa hiyo haujutii wewe kujiunga, yaani unajiona uko sahihi kabisa.
Hapana, wazungu wanakuambia I'm proud to be in Peace and Love.
Exactly, that's what I'm talking about, my brother.
Salute.
Asante sana.